Yes, of course. Tunafahamu kwamba tarehe 30 wakati tunauaga mwezi huu wa saba, Zuchu alikuwa na shughuli yake pale Mbezi anapoishi, ni kuhusiana na baby shower. Tunafahamu Zuchu ni mjamzito na tayari amekwisha jifungua, kwa habari ambazo jana Baba Levo alizokuwa anatueleza kwamba mama na mtoto wako salama na mtoto aliozaliwa ni wa kike. So Diamond ameongeza namba ya mtoto mwingine wa kike ukiachana na yule ambaye alimpata kwa Zari the Boss Lady. So Zuchu ameweza kujifungua salama, ni habari njema kabisa. Lakini maswali yakawa ni mengi sana. Katika baby shower ya Zuchu akuonekana mama yake mzazi na Diamond, Nasib Abdul. Hapa tunamzungumzia Bibi Sandra, lakini pia watu kwenye mitandao wakawa wanauliza sio mama mzazi tu na wa Diamond, lakini pia hata dada yake wa tumbo moja Esma hakuweza kabisa kutokea pale katika maeneo ya Mbezi ambapo shughuli nzima ilipokuwa inafanyika ya baby shower. Lakini tukaona pia Diamond aliweza kutokea wakina Divoice, umeona bwana, lakini familia ya Diamond ikawa ni chache sana. Tukamwona kakake na Diamond, Santos, Ricardo Momo walikuwepo pale kuhakikisha kwamba wanasupport. Okay, tumependa. Sasa turudi kwenye point yetu. Najua kila mtu alazimishwi kufanya kitu, huenda mtu alibanwa na huenda mtu alikuwa na majukumu yake. Kwa mfano Esma huenda ana biashara zake, tunafahamu kwamba ni mtu wa kusafiri kwenda Dubai kuchukua bidhaa za biashara zake anazozifanya. Tunafahamu kwamba anauza mabaya, vitambaa vya hariri, umeona. So huenda kuwepo na uwezo kumlazimisha mtu aende. Kila mtu unajua ana moyo wake, huenda alibanwa. Na tukirudi kwa upande wa mama yake na Nasib Diamond, Bibi Sandra, kwake aliona kumposti Zuchu inatosha. Na kama ulibahatika kutembelea katika peji kama ile ukurasa wake wa Instagram page yake Bibi Sandra, basi waliweza kumposti Zuchu, lakini hakuweza kuandika chochote. Sasa watu pia chengine ndio wanachoshangaa, ungeweza kuandika chochote kwamba mtu unamuishi kwa kitu fulani. So watu wanauliza vipi? Wengine wameona kwamba anarudisha matukio ya zamani kwamba Bibi Sandra mama yake na Diamond pamoja na Zuchu kwa miaka kadhaa ya nyuma walikuwa wana mawasiliano mazuri wawili hawa. So wengi wakasema kwamba hii ndio sababu huenda mama mzazi na Diamond bado hajakunjua, umeona? Ndio maana kuweza kutokea na kama kuposti Zuchu, aliweza kuposti picha tu, no caption ambayo inaelezea mtu alikuwa anamposti mtu kwa nia gani, unaelewa? Watu wakarudi pia nyuma kwamba historia ya Zuchu pamoja na Esma ambaye ni dada yake na Diamond, wawili hao pia hawakuwa na mawasiliano mazuri, na ndio maana linapokuja swala la Zuchu, Esma ni ngumu sana kumuona, lakini pia hata linapokuja swala la Esma mwenyewe, Zuchu ni ngumu kumuona kabisa. So lakini habari zilikuwa nzuri kwamba Zuchu na mama yake Diamond alishaweka ili swala vizuri kabisa, na umeona pona mpaka sasa hivi Diamond aliweza kumuoa Zuchu mnamo mwaka jana. So kuna vistori ambavyo vinaendelea ile tarehe 30 katika baby shower ya Zuchu kwamba kuna familia, kuna watu ambao walikuwa ni muhimu sana lakini hawajaenda pale. Bibi Sandra mama yake mzazi na Diamond. Vipi kuhusiana na Esma naye kwenda kabisa tena, Esma hata kuposti hata kwenye zile Insta story akaona isiwe fresh. Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kutokea pale tarehe 30 Mbezi. Habari nzuri kwamba sasa hivi Zuchu analea na tayari amekwisha pata mtoto wa kike. Of course na according na Diamond kwamba mashabiki wa Zuchu wasitegemee Zuchu kutoa ngoma yoyote kwa kipindi hichi kwa sababu yupo kwenye hatua ya maradhi, naelewa eh? So kama ni shabiki wa Zuchu basi forget kabisa kuhusiana na project mpya kutoka kwa Zuchu. Subscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili kwanza kupata taarifa zote za kiburudani, like, share, lakini pia usisahau kusubscribe hapo ili kwanza kupata taarifa za kiburudani kama nilivyokuambia mwanzo. Until next time, bye bye.